Wanawake mlionyoa, pepo mtaisikia kwenye mabomba. Hivi unajua unaweza ukajichanganya ukadate mwanamke aliyenyoa ukasema huyu dada hana mambo mengi. Kumbe ana mambo mengi kiasi kwamba ameyapunguza sasa mengine ya kwenye kichwa. Awe mwepesi. Usiombe amenyoa hapo ana kiwei hapa. Ladies and gentlemen, nakwenda kumkaribisha kwenu this guy. Ukimwangalia sura yake amefanana na Diamond. Akianza kuongea unajua hakuna kitu. Ladies and gentlemen, wapi makofi kwa ajili ya the guy himself, Juma Jicho. Hey, Juma Jicho. Aha. Hey, hey. Aha.
DJ Kati. Nafanana Diamond, unampandisha nyimbo gani? Narudi.
Mtuombee, hizi ni changamoto kazini kwetu.
Asante, asante, asante. Asante. Japo sikutaka nyimbo hiyo, lakini acha tuendelee. Najua nilivyoambiwa nafanana Diamond kuna watu kwa wanashangaa. Ila sio Diamond huyu mnamjua. Ni yule wa 2010. Huyu wa sasa hivi kajipata. Najua wabongo tunajazana. Kuna watu wananiambia wewe unafanana Diamond, kwa hiyo ishi kibrand. Usitembee mchana. Kwa hiyo natoka asubuhi nachukua miogo yangu ndani. Na vizia hamna jirani anayeniona, naenda toilet kwa siri. Lakini unajua unatakiwa uende na hayo mambo kibrandi huku mfukoni na hapo panaongea. Kwa hiyo ilifika kama muda fulani kama kuna sauti inaniambia toka magetoni. Utakufa mjinga wewe. Unajua kufanana na mtu kuna vitu inabidi hata uvi pretend, yani uvifanye. Umuige angalau baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata. Mimi kwenye hela sitoboi. Kwa sababu hapa mimi nina laki. Laki moja. Naona mnaguna, mtu akiwa na laki mnahisi hana hela. Ila mimi nina laki afu ndani nina unga kiroba cha unga. Nimelipa kodi ya miezi 6. Gesi nimejaza haina siku nyingi. Babangu kapewa kiinua mgongo, utaniambia nini? Nina laki, nina demu anaitwa Hadija, nikimtumia 5,000 anishukuri kule. Anakuja jioni. Akwambia kwa hichi ulichonipa Mungu atakulipa. 5,000. Yaani mimi nikiwa na laki natoa posa hata nyumba 10. Alafu nawaacha wenyewe wajipangie lini watanijibu. Nakaa mbali. Na laki naamka saa 6, supu iko mlangoni. Na anayeleta sitaki nimuone, sukuma na mguu. Hiyo ni laki. Kwenye swala hilo kidogo sisumbui sana, ila kwenye swala la mahusiano alipo Diamond sasa hivi mimi napamudu. Buza ndo vitu vyetu hivyo. Yaani mahusiano alionao Diamond sasa hivi ndo vitu vyangu, hanisumbui. Naweza kuafford. Guys, kwenye maisha hakuna kitu kigumu kama hapa da unakaa Kinondoni studio afu huna nyimbo hata moja. Na sio nyimbo tu, hata umeshindwa kumwimbia mama yako. Mtu anatoka Mbagala anakuja kuimba hapo nje kwenu. Unajua inauma. Kanionaje mimi?
Kinondoni studio. Alafu hakuna kitu kinakera kama unakuta una survive Kariakoo, una majina watu wanakuita The Don. Mnyama fulani, yani una majina yako, ukipita Kariakoo wanakuita, alafu unaenda unakabwa Chanika. Unajua unaweza ukakataa, sio mimi. Umepiga kelele kabisa, watu wanakuja unawavuka, sio mimi wewe, mimi mnanionaje? Unasubiria kibaki mmoja unayemudu. Ujue siku zote hata ukiwa unaulizia njia unaangalia unayemudu. Ili hata kama akizungua sema wewe unaruka naye. Sasa unamfuata mwambia vipi? Hebu hakikisha hapo inaita. Inaita nini? Wewe umetoka Kariakoo. Guys, njaa mbaya. Hivi ushai kupigwa na njaa mpaka mtu anakusalimia, anakuambia mambo na wewe unamjibu mambo. Alafu unakuwa mkali kabisa. Nimesema poa. Ni mbona nimesikia mambo? Yaani unapigwa na njaa mpaka uelewi. Ndio maana hata shuleni unakuta kipindi cha mtihani panapigwa. Ulivyo ulijua kwa nini? Unajua mnaweza mkao hamuelewi. Moja jumlisha moja unaandika 4 na unakuwa mkali. Wamenikosesha 4. Njaa mbaya. Alafu mtu unapigwa na njaa mpaka unakumbuka matukio ya harusi ulizohudhuria zamani. Haukumbuki harusi, unakumbuka aina ya vyakula ulivyovivuka. Kwamba mimi wakusema sili kabichi. Ilikuwa ni akili yangu ile. Nikapita soda nikasema nimeshiba. Soda. Unapigwa na, ujue kwenye maisha mtu akipigwa na njaa huwa na hata kijiweni anaweka story ambazo za kujifariji. Nyie mnaweza mkawa mnaongelea mpira ila yeye akawa yuko bize. Anawambia hivi, mwanangu chapati tatu na maharage umalizi. Na soda ya Pepsi, yani anajazia kujifariji. Unapigwa na njaa mpaka unapapita kwenu. Kwenu kuna geti jeusi tu mtaa mzima, lakini unapita umesahau. Pigeni makofi kama umeshiba. Kuna mtu hajui hata hapa akitoka anarudije, na anacheka. Ndiye anacheka mpaka anatamani anipe hela. Unipe nini? Manara. Asante baba. Asante sana. Ongeza. Mchezo, njaa mbaya. Guys, njaa mbaya. Ushawahi kupigwa na njaa? Guys, mimi ni mbaya. Usione nimebaa, hela ni kitu kigumu, yani mpaka kushika hela unapotea. Mimi ni mbaya, ila sipendi dharau. Napenda piskali. Unatoka na demu kiasi ambacho ukija kuachana naye yeye ndiye anajuta kwamba hichi kituko nilitoa wapi. Unamwacha ajute, unamwambia ukitaka mimi nipo na hapa ipo. Sisi ndo ma ex, ex umefeli la 7, ex unakojoa kitandani uelewi. Ex hujui hapa ukitoka unaendaje nyumbani. Huyo ndo ex. Hujala mchana. Mtu anakuambia eti ex wangu ni balozi wa Sweden. Una akili? Hivi huyo mtu unamshauri nini? Anamwacha balozi. Ex kama mimi hata ukiwahadisia mashoga zako anakuambia Hadija ungekufa. Kitu cha ajabu. Ex hana mbele wala nyuma. Ndio ma ex. Unajua sisi wanaume tunapokaa muda mrefu tunakuwa na mawenge fulani. Unaweza ukavusha demu, ukifika geti ukimaliza ndo akili inarudi. Hichi kituko nilitoa wapi? Unatamani umwambie vipi hujabeba mtandio? Mtandio. Kitu cha unamkumbusha hivi stand ujue. Yaani unaanza kumuomba 5,000 mbili, ulipanga umpe 10,000, unataka change. Hivi ushawahi kufanya mapenzi na mwanamke alafu kwenye ile raundi ya kwanza mkawa kama kila mmoja anajiuliza kwamba hivi huyu ndiye aliniambia TRA? Na mwanamke na mwanaume naye anasema ndio ulisema nisikupigie simu usiku. Kwa kipi? Ile raundi ya kwanza ni ya kujadiliana who is better. Ikifika raundi ya tatu mnawaza sasa vitakuja. Tupigie makofi mapenzi. Ni vitu vizuri. Unajua ni vitu ambavyo hata tukiwa nyumbani kwa hatufundishi. Unajua wazazi wetu mpaka leo wanahisi hatujui kwamba wanafanyaga.
Kwa tunaona tunavunga. Mzee jana kachemka, unatulia. Halo halo. Unapanda gari unakuja da, mzee anajua hujui chochote. Kumbe unajua kuna muda mzee anafeli, anapigana. Alafu ukitaka kujua kwamba mzee jana alifeli, akiamka lazima aulize madaftari. Yaani lazima akimbilie kwenye elimu, anaona huku pamemshinda. Vipi ulipata ngapi? La sita. Muda huo uko form 1. La sita. Una kichaa. Hivyo ni vitu ambavyo binadamu huwezi kufundishwa. Kitu cha pili ambacho binadamu huwezi kufundishwa ni jinsi gani utamaintain hali ya ukiwa toilet alafu nje umeacha watu. Hiyo haufundishwi, ni akili kichwani kwamba unajua hapa nicheze na ndoo. Kwa hiyo jinsi pressure inavyozidi unasukuma ndoo. Na usije ukahisi kakaangu kwamba wale watu wanapiga story hawana muda na wewe. Wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo ukiona ndoo imezidi unamwaga maji. Wanajidai wanadadisiana mpira, kuna mmoja kama anasikiliza, unaona ngoja nioge kabisa. Unawachanganya, hawajui kwamba ulikuwa unafanya nini. Unacheza na ndoo. Mtu alikwambia anaenda haja kubwa, anatoka ameoga. Ashawachanganya. Guys, raha ya kuwa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba ni usumbuliwe kodi. Yaani wapangaji wanakutesa, unapata muda wa kuhadisia jinsi ulivyoteseka kutafuta ile nyumba. Lakini hakuna kitu kinakera mtu anakupa kodi ya miezi 12. Yaani mwaka mzima anataka usikanyage kwako. Yaani unakuwa unaiangalizia nyumba yako kwa bondeni, wako salama eh. Unabaki kuwa mshauri, mshushe neti. Neti. Unapangisha pisi, unangoja iteleze kwenye kodi, pisi ina clear. Haupati kitu mzee. Nyumba yako umempangisha mtu ilikuwa inasumbuliwa na mambo ya TANESCO, jamaa ka clear, hakuna kitu. Kaeka na kibao kwa Martin, nyumba yako inaitwa kwa Martin. Boda boda wanaenda kila siku. Inakera hiyo. Guys, mimi nilifeli shule. True story kabisa. Lakini chanzo ya kitu kilichonifelisha ni hizi movie za wazungu. Harry Potter. Spartacus. Unaona? Zile movie zilikuwa zinatuchanganya kiasi ambacho hadi mzee saa 8 hakumbuki kurudi nyumbani. Mzee kadaso kwenye TV anaangalia Harry Potter. Unatumwa mafuta, unapita dirisha la wale watu ambao walikuwa wamejipata kijijini. Unasikia Jacob na Ben, kamata mainda. Unajua huyu ni mzee magari anazingua, hana issue. Unasema unaachana naye. Mtihani huo unafaulu. Unapita dirisha la pili, unakutana na mtu, unakutana na sauti ya Harry Potter, unajua hawa wachawi wanatudanganya. Unafaulu. Dirisha ambalo hata babangu alikuwa hawezi kupita ni hili dirisha unasikia, in the land of men, at the time of magic, the destiny of the great kingdom is under the shoulder of young man. His name, Merlin. Thank you.